Hey, Wakenya ni aje? So guys, jana mambo imekuwa moto sana huko online, kila mahali, Facebook, TikTok, kila mahali, Instagram, Telegram, watu wa Telegram imekuwa mambo moto. Huyu mama jana ametrend sana jana we, lakini nyinyi watu juu. So huyu mama nadhania alikuwa amechukua tu zile nudes zake, niliziona, niseme tu sikuziona, niliziona, nilitumiwa. Sikuenda, lakini siwezi kapost mimi, siwezi katuonyesha mtu hivyo. So nikatumiwa na nikaona mambo huko. We, hadi wamama wakubwa hivyo wanafanya hii maneno. Anyway, hiyo sio shida. So nasikia hata si yeye mwenye alileak hizi video zake ati kimakosa. Kuna mtu alikuwa amepelekea simu amtengenezee simu, ah, fundi wa simu. So huyu fundi wa simu akatengeneza na akamaliza, nikisikia then akaamua aingie gallery angalie mambo bila permission. So kuingia huko akapatana na maneno, akasema hii siwezi watch peke yangu, wacha nifanye nini, wacha nileak video zake. Si akaleak, lakini alikuwa anadhania ni funny bana, haikuwa funny juu. Huyu mama akatrend akatrend akatrend, watu wakampost wakapost Telegram, video zikaanza, watu wakaanza kutumiania videos kila mahali. Ni vibaya sana kuingia kwa simu ya mtu bila permission na kuchukua vitu zake alafu kuzipost. So venye hizi vitu zilileak, akaamua mama akaona imekuwa too much eh, unaweza kuwa hauna hiyo nguvu ya kubear those things, okay. Nikisikia alikuwa karibu sana kujitoa uhai, alikuwa karibu sana. So lakini kuna mama huyu mama anaitwa Wambui wa Njihia ndo alimuokoa, na hiyo ni kukuonyesha ama you should learn that vitu kama hizo kuchukua kama at that stage ni vibaya sana, at that age hapana juu. Sasa alikuwa anafikiria aje? Anyway, huyu jamaa na yeye anaitwa Wainaina wa Mary, huyu ndo aliweka video zake huko, akaamua hata watch peke yake, akatuwekea tu watch. Lakini juu sisi Wakenya lazima tupende kuwatch. Hakuna mtu nadhania hakuna mtu hakuwatch hiyo video. Eh, mimi mambo nimeona mimi. Mambo nimeona mimi. We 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 we. Sijaiona hivyo tena, but hiyo sio shida. Mkiamua kutushikanisha tena, sisi tuko hapa tu. Sisi hatuko hapa na hatupatagi upuzi sisi. Mkileta video tunasikia, mkileta video tuna watch. But hiyo ni vibaya sana, ni vibaya sana. Na huyo mama ako na watoto wakubwa, nasikia kuna demo anafanya KCSE. So hiyo ni kuinterfere na mind ya huyo mtoto anafanya KCSE. Unaweza fanya hata ashindwe kuconcentrate na anguke mtihani. It is very bad. Wewe ona video alafu jiwekee kwa akili yako. Ulikuwa una watch video za wenyewe za nini? Ni vibaya sana jo. Lakini we wa Meru kule Lari Meru, wa Meru, nyinyi na nyinyi wa Meru mwachae upuzi bwana. Eh? Huyo mama mngemuokoa, mnangoja aende karibu ajiue. Anyway, shout out to Wambui wa Njihia, umefanya kazi nzuri sana ya kumuokoa. Na hiyo ni kukuonyesha, ni kukwambia wewe ni kama wewe at that age, hata kama si mzee hivyo, waache kuchukua nudes zako ukiweka kwa files, waache upuzi. Unajionaa kila siku. Oh, ukienda bafu lazima unajionaa kila siku. So nudes zako wacha kuchukua kutuwekea sisi, hatutaki kuziona. Hiyo shida mwenyewe ndo alijiletea wakiwa wawili. Huyu naye anafaa atafute pia aelezee mbona aliingia kwa simu yenyewe bila permission. Extra Kenya hapa hivi.